Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman pamoja na familia yake wametoa shukrani za dhati kwa wananchi wote wakiongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na wananchi wote wa mikoa, wilaya na vijiji vya Pemba kwa kushiriki katika msiba wa mpendwa wao marehemu Mwalim Said Masoud Othman. Mwalim Said ambaye ni kaka wa makamu wa kwanza wa rais alifariki dunia usiku wa kuamkia Jumamosi ya tarehe 15 Januari 2022 katika hospitali ya Rufaa ya Mnazi Mmoja kisiwani Unguja na kuzikwa siku hiyo hiyo ya Jumamosi majira ya alasiri huko kijijini kwao Masipa Pandani, mkoa wa Kaskazini Pemba. Aidha, makamu wa rais ametoa shukurani za kipekee kwa viongozi wa chama chake cha ACT Wazalendo kuanzia ngazi ya tawi hadi taifa kutokana na kuonyesha moyo wa upendo na ushirikiano mkubwa katika kipindi chote cha msiba cha kaka yake. Marehemu Mwalim Saidi, mbali na kuwa mwalimu katika skuli mbalimbali kisiwani Pemba ikiwemo Shengejuu, Pandani, Finya, na aliwahi pia kuwa afisa michezo na afisa utumishi katika Wizara ya Elimu Chake Chake Pemba. Marehemu amefariki akiwa na umri wa miaka 63 na ameacha kizuka mmoja na watoto 9. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.